Wanajamii wametakiwa kuitumia intaneti ipasavyo kwa lengo la kukidhi mahitaji yao binafsi. Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu wa ZOCTA Naufal Kassim mara tu baada ya kutia saini na kampuni ya ZANLINK kwa lengo la kuboresha huduma kwa wanajamii na kukidhi mahitaji yao kwa wakati.
Dunia siku hizi communication na watu ndo muhimu, na communication zote siku hizi ziko kwenye mambo ya internet zaidi kuliko hata ya simu, kuliko hata kwa njia nyingine. Kwa hivyo tulikuwa tunapata shida, na kwa sababu kutokana na policy yetu ya ZOP ni kuwa funds zikiletwa ambazo zimekusudiwa kwenda kwenye kijiji, kwa mfano kutengenezea, kufanya kambi ya mobile clinic, haturuhusiwi kuzitumia zile pesa kwenye communication, kwenye mambo ya mawasiliano. Kwa hivyo tunashukuru kuwa ZANLINK wameliona hili na wao wamejitolea kuungana na sisi katika kuhakikisha kuwa tunapata internet yenye spidi ya kutosha ya kuweza kuwasiliana na wenzetu walioko nje ya Zanzibar kwa njia tofauti, kwa njia ya email, kwa njia ya Zoom meeting. Tunajua sisi era ya corona imeleta mambo mengi kuwa communication si lazima usafiri.
Kwa upande wake, meneja ya mauzo kutoka ZANLINK Fahmi Hussein amesema wameingia mkataba wa miezi 12 ili kuweza kuwasaidia wanajamii malengo yao.
Miongoni mwa malengo yetu ZANLINK ni kuisaidia jamii, na tumeona kwamba activities ambazo zinafanywa na ZOP ni kuisaidia jamii, na sisi hatutaki kukaa nyuma katika hilo. Kwa hivyo tumetaka kuwasaidia, kuwapatia internet ili waweze kutimiza malengo yao.